Yes, moja tukio ambalo limeweza kutendeka wiki hii na limekuwa sana kubwa kubwa sana ni tukio la CCM. Jambo ambalo ameweza kufanya Rais Samia kuwakutanisha wajumbe wote wa CCM kitaifa kukutana Dodoma limekuwa ni jambo ambalo lilikuwa viral sana, ila limeweza kukutanisha baadhi ya watu ambao muda mrefu wamekuwa wakionekana hawana ukaribu. Tunazungumzia baadhi ya mastaa wa Bongo Flava ambao haswa wamekuwa ni wengi sana na wote walipo sana muziki unaona. Kwenye listi ambayo wastaa wameweza kuhudhuria wakubwa wote walikuwepo. Tunamwona Diamond, tunamwona Alikiba, tunamwona Harmonize, tunamwona Jux, tunamwona Marioo, tuna baadhi ya influencers kibao, Baba Levo, Mwijaku, Fiki Magari. Tunaona mameneja wa media tofauti tofauti, tunaona biashara kina Fred Vunjabei, tunaona mamisi mbalimbali, tunaona madada zetu ambao wanazidi kufanya poa kwenye mambo ya kuona ni kwamba ambapo mkutano unaweza kufanyika zaidi ya siku 2, na katika hizo siku ni kwamba msanii ameweza kupata nafasi ya kuperform ama kutumbuiza mbele ya viongozi wa Rais Samia Suluhu. Moja sanii ambaye amepata nafasi ya kutumbuiza ni Harmonize, Diamond, tukamwona baadhi ya mastaa tofauti tofauti. Ila kitu ambacho Diamond ameweza kuchukua nafasi au ameweza kuzungumzia na kuonyesha kwamba ni kitu alichokifanya mbele ya Rais Samia. Ukiona performance yake ilikuwa ni performance yenye vibe kuliko ya Harmonize, kuliko ya msanii yote aliyopanda kwenye stage. Hii ni kitu ambacho kwamba anazidi kuonyesha roho mbaya wasanii wenzake mbele ya Rais Samia kwamba mimi ndiye top, mimi ndo nayeweza, mimi ndo namba moja. Na ukisikia msanii namba moja, basi unafanya kila kitu sehemu unapokuwa unaeleweka kwamba upo. Nimekupa story hii kwa sababu ni event ambayo imekutanisha wastaa kibao ambao
Juma Jux, Juma Jux.
sana kwenye Yes, tunaweza kuona Harmonize, Diamond, Marioo, unamwona Alikiba, unamwona Jux, Mwijaku, unamwona wote wanacheka, wanafurahi, unamwona Shetta, unamwona Ommy Dimpoz, wote wanaonekana kama yani wote wako kwenye sare moja ya kijana ambayo ni CCM.
Lukuga. Oya, kazi kazi, vile vile tuko hapa. Tuko na
So ni kitu ambacho Rais Samia ameweza kukifanya kwamba kinawakutanisha baadhi ya mastaa ambao hawana ukaribu sana, lakini pia kinazidi kuonyesha mastaa nani namba moja, nani namba mbili, namba tatu. Hichi alichokifanya Diamond kwa mbele ya Rais Samia, performance yake ni kama kuonyesha kwamba mimi ndio mtu ambaye still nazidi kuipambania Tanzania. Endelea kufuatia YDTV Minute yenye kutokea hapa hapa Dar es Salaam. Thank you.